Baada ya siku mbili za vuta nikuvute kati ya serikali ya kaunti ya Nairobi na kampuni ya kusambaza umeme ya Kenya Power, hatimaye pande hizi mbili zimeafikia kutafuta suluhu. Hii ni baada ya mkutano ulioongozwa na mkuu wa utumishi wa umma Felix Koskei na kuwajumuisha maafisa wakuu wa kaunti na Kenya Power. Na kama anavyotuarifu Willy Lusige, swala hili lililosababisha kisasi na uvundo wa taka limeibua maswali na shutuma bungeni, huku spika akiagiza mkuu wa polisi kuhojiwa kuhusu kutokamatwa kwa waliomwaga taka.
Kuanzia siku ya Jumatatu, afisi za kampuni ya kusambaza umeme za Kenya Power katika jumba la Stima Plaza zilisalia mahame baada ya serikali ya kaunti ya Nairobi kuziba malango yake kwa kutumia malori yenye taka zenye uvundo. Chanzo cha mzozo huo kikiwa ni hatua ya Kenya Power kuidai serikali ya Nairobi deni la ada za umeme la shilingi bilioni 3 na kukata umeme, huku kaunti ya Nairobi nayo ikilipiza kisasi kwa kudai deni la bilioni 4.8 kutoka Kenya Power kama ada ya njia za nyaya za umeme. Maji kwenye jumba hilo pia yakikatwa. Usiku wa kuamkia Jumatano, maafisa wa polisi wakifika hapa na kuyaondoa kwa lazima baadhi ya malori ya taka. Hata hivyo, malori kadhaa yalisalia asubuhi ya Jumatano. Licha ya maafisa wa polisi kuja kwa lazima usiku wa Jumanne na kuondoa baadhi ya malori, mengine yamesalia hapa yakiwa yameshiba taka na kuendelea kuvuja huku yakitoa harufu mbaya. Mkutano ulioongozwa na mkuu wa utumishi wa umma Felix Koskei na waziri wa kawi Opiyo Wandayi ukifanyika leo, Gavana Johnson Sakaja akiongoza kaunti, huku meneja msimamizi wa Kenya Power Joseph Siror akiongoza Kenya Power. Makubaliano hapa yakafanyika,
The first thing we've resolved that all hostilities end and issues be sorted out amicably.
pande hizo mbili zikikubaliana kuunda kamati ya pamoja inayoongozwa na waziri wa kawi kuangazia madeni hayo na hali kurejeshwa kawaida.
Given instructions to restore water supply. This is not how Nairobi County operates, and our own action will be dealt with internally.
Haya yameendelea huku spika wa bunge la taifa Moses Masika Wetangula akiagiza kamati ya usalama kumtaka inspekta jenerali wa polisi Douglas Kanja kufika mbele yake kuhusu umwagaji wa taka hizo.
The Inspector General of Police must take decisive action. And it must begin from the drivers to the people who instructed them. Whether it goes all the way up to the governor, it should not matter.
So I direct you to summon the IG to find out why no action has been taken.
Willy Lusige, Runinga ya Citizen, Nairobi.